Venye nimekuelezea. Sasa sijui utanisaidiaje ili niweze kuwapata hawa vijana. Nataka unisaidie uwaweke katika kwenye mtego wangu.
Sawa ndugu yangu, nipo tayari kukusaidia. Nitahakikisha nimewaleta katika mtego wako. Kwa hivyo chenye unapaswa kufanya, ondoka saizi uende kwenye msitu wa mamba, ukaongojee pale pale, watakuja, alafu wewe mwenyewe utajua la kufanya.
Na ndugu yangu nashukuru sana. Kama ni hivyo utafanya, basi si tuonane.
Sawa ndugu yangu, sawa, tuonane.
Sawa.
Ndugu zangu, siku hizi kazi imekuwa ngumu.
Bana, hata mimi nashindwa nyumbani kurudi.
Oya, tena kunipigia kelele.
Uza juu manze, nimewaletea uradi
Gani hiyo?
manze. Kuna jamaa ameuza shamba hapa Tuti. Sasa fomu ni aje?
Oza tusho.
Huyo jamaa penye naongea hivi anaelekea kwake.
Kwa
Oya bro, usikuje kutupima hapa hivi.
Tulia bana, nimewaletea fomu
Tupeni hapa yenye.
Beto, tulia.
bana, hamtaki uradi.
Wacha ajieleze. Wacha ajieleze.
Vimbo jieleze.
Sasa huyo jamaa penye naongea hivi ako na mita bro, mita.
Ati nini?
Hebu nisikilize,
Bro, usikuje kutupima hapa.
nasema ukweli bro,
Hebu cheki. Unajua asemanga tusijimimane hatuna save.
si ndio?
Unaweza fikisha mita udedi.
Si ndio?
Eh.
Sasa ni hivi bro, huyo jamaa ndiye anaondoka na anapitia kwenye msitu wa mamba pale. Sasa nyinyi mtaingia kwenye msitu mumungoje huyo jamaa amebeba mita, mkifaulu mtakula nusu yake bro,
Baba. Unaelewa hiyo msitu?
Oya bro, usitupime.
si ndio bro? Nasema unacheza na mita bro, usicheze bana, si ndio?
Oza Sepeto. Unaelewa huo msitu wa mamba? Na hiyo mkuu.
Ina maana mambo ni 50-50.
Mimi ndio nimeleta misheni bana, lazima nikule kitu kidogo, yani kitu kisito kidogo bana.
Sawa tufanye.
Nyi mkawane nusu, mimi nikule nusu bana.
Sawa tupeleke na ria.
Bro, shamaliza.
Sasa hiyo form saizi
Sawa vijana.
sawa bana, pita hivyo bana, teke teke bro, changamuka bana, mimi
Wapa. Hapa. Wagwan wagwan.
Tuondoke, tuondoke.
nawangoja pale bana.
Kwa inadi.
Sawa, changamkeni bana.
Lazima tugongane.
Zingua mtu bana. Boss, yani mimi unaweza nizingua, unaniweza
Mwanangu ni hapa.
Acha ujinga bana.
rada, unaniweza. Ona nini mkuu? Hapo penye tumefika tunaweza kutestiana. Mimi unaniweza kweli?
Unanitaka?
Mimi unaniweza?
Hawezi nipiga mimi.
Oye bro.
Ndio mwanzo wa kazi na tushaanza kugombana. Sasa kazi yenyewe itafanyika kweli?
Wewe na utoto.
Bosi anazingua. Kupanga panga.
Mwanangu alisema ni maeneo haya. Oya Minondo, nenda kwenye ile kona. Mbeu anapaki hapa. Alafu mimi ndaenda kwenye ile kona nyingine.
Ondoka bana, mimi unanisii. Ondoka.
Subiri. Unaiona hii?
Hii si ni ya yule kijana. Imefikaje fikaje huku?
Una tabia za kike wewe.
Minondo anaijua. Hii ni ya kwako.
Mimi hauniwezi bosi.
Sikuwezi.
Au uniwezi nitaka kunizingua kwa kazi.
Unataka tupigane sasa? Unataka kupigana mimi? Mimi ni mkubwa wako.
Oya bro, ni kazi hapa, ni kazi tu.
Sana Minondo, umejaribu sana lakini umefeli mtihani mmoja.
Mtihani gani huo? Kwani ameendaje?
Ona sasa kile ulichokifanya. Unafanya kazi kiuzembe.
Sepetu,
Minondo, Minondo, sio kwa ubaya, lakini kazi tulitakiwa tufanye pamoja.
hivi umefurahia ulichokifanya?
Na yule si ni Mbeu? Mwanangu, hapa ama zake ama zangu. Ndugu yangu, wakati mwingine mimi siyawezi.
Saa vipi wakati nafaa tupambane na mpuuzi?
Ah, tena wewe sasa usijichanganye. Hichi kifua cha ndovu hichi ndakuzabua wewe. Hebu njoo basi.
Yaani kama kuna siku umeyakanyaga, sasa leo yamepitiliza kiasi. Mimi ndio Sepetu mwenyewe. Sisitishwi hata na mandonga mimi. Wewe. Eti unadai na kuogopa. Mimi sikuogopi hata. Sikuogopi hata. Na kuandalia hilo unayoitaka sasa. Oh.